Naomba tuweke nia. Tazungumza dakika 15, lakini hizi dakika 15 ziwekee nia ya kwamba nasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu nipate kusamehewa madhambi yote niliyoyafanya ya siri na dhahiri. Kila mmoja aweke nia hiyo. Waislamu, khutba imezungumza mambo makubwa. Khutba imezungumza mambo makubwa na jambo zito ambalo ni subra. Na mimi sitoenda mbali na khutba, na ninakuombeni khutba hii ambayo mimi naifanyia taaliki kwa muda mchache wa dakika 15, twendeni tukaifanyie kazi katika maisha yetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa nini nasema hivi? Mbele yetu tuna shahru Ramadhan, tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza tunamwomba Allah atuwafikishe tufike. Sasa huu mwezi ulioko mbele yetu unahitajika kujipamba na kitu kinachoitwa subra. Baada ya hapo uondoke na maisha mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka unaingia kaburini, uishi maisha ya subra. Khatibu katukuzungumzia subra. Sasa rudi katika surati Shura aya ya 43, usikilize usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuhusia sisi, japo zile aya zinamueleza Nabii Muhammad, lakini Nabii Muhammad anashushiwa zile aya, yeye anaelezwa ili tuelezwe sisi, si ndio hivyo? Aya ya 43 katika surati Shura, kafungue msahafu wako wa tafsiri uiangalie hiyo aya, utizame umuhimu na uzito wa khutba aliyokuwa akizungumza hapa khatibu. Mwenyezi Mungu anatuambia, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Wala man sabara, hakika kushikana na subra, wa ghafara, na kushikana na kusameheana, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika haya mambo mawili, subra, kusameheana, mlikuwa mna magomvi, mna chuki, mna misukosuko, hakika hayo ndiyo mambo na kuhusieni mimi niliyokuumbeni nyinyi myashike. Inna dhalika.